Kumekucha kunako kiwanda cha Bongo Flava baada ya skando kubwa inayovuma sasa hivi ya msanii Harmonize kumpiga Baba Levo kuwa kubwa kinoma noma. Hatimaye Mwijaku ameibuka na kumpa onyo kali Diamond Platnumz na kumwambia kwamba ole wake ampige, watapigana na atamchapa kinoma noma Diamond Platnumz, kwa sababu tayari ameshaanza kupata fununu kwamba Diamond Platnumz anamtafuta Mwijaku ili aweze kumpiga. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Vibweka haviishi, kila kukicha linaibuka jipya kabisa. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Mwijaku ameandika ujumbe uliosomeka kwamba Mwambino, usije kutaka kuinua mkono wako kwangu, nitakupiga hutaamini. Najua jana usiku umeshawishiwa na vijana wako eti uje unipige, na kuonya mimi nitakuumiza, mimi sio mapua. Huo ndo ujumbe ambao Mwijaku ameuandika kupitia Insta story yake pale, na hapa akiwa anampa onyo Diamond Platnumz kwamba ole wake aje kulipa kisasi cha Baba Levo kwake, kwa sababu Harmonize amempiga chawa wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Mwijaku anasema kwamba amepata taarifa Diamond Platnumz ameshauriwa na vijana wake amtafute chawa wa Harmonize ambaye ni Mwijaku ili aweze kumshushia kipigo na yeye iwe ngoma draw. Sasa Mwijaku amemtahadharisha Diamond Platnumz kwa kumwambia kwamba akithubutu tu basi zitapigwa ngumi hapo mpaka Diamond Platnumz mwenyewe achanganyikiwe. Ndio maana hapa kwenye ujumbe Mwijaku ameandika kwamba yeye siyo mapua, yani yeye siyo Baba Levo kuwa mnyonge kuonewa na Harmonize kama kitu ambacho kimetokea. Kwa sasa sakata la Baba Levo kupigwa na Harmonize limekuwa ni gumzo kinoma noma na imekuwa ni stori kubwa ile mbaya kwenye mitandao ya kijamii kote Afrika Mashariki, hususan hapa kwetu Tanzania. Ukiingia huko Instagram, hapa YouTube na sehemu zingine TikTok, kote huko stori ni moja tu, Harmonize amemnyoosha kinoma noma Baba Levo mpaka kupelekea Baba Levo kwenda hospitali kwenda kuchekiwa afya yake, lakini pia kukimbilia polisi kumfungulia mashtaka Harmonize. Anataka kumpeleka mahakamani na ikiwezekana Harmonize aweze kwenda jela kutumikia kifungo kwa kosa ambalo amelifanya la kumpiga Baba Levo. Sawa, story hii hapa mimi nimekuletea kutoka kwa Mwijaku. Amemwandikia ujumbe Diamond Platnumz na kumpa onyo kali kwamba asije kuthubutu akaenda kumpiga kwa sababu watapigana na atamfumua kinoma noma Diamond Platnumz. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea. Mwijaku amempa onyo Diamond Platnumz. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe mlipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.